Kwa sababu sana nunda wala hamuhofu Mungu. Nataka changu kitanda nilalie peke yangu, japo ni kile cha kamba mimi nishakiridhia, hikipata tajigamba buheri tajivunia. Hapo naweza kutamba pembe zote za dunia. Nataka changu kitanda nilalie peke yangu. Pia mimi anitiba huyu ninolala naye, anapita kijigamba mwenye uluwani yeye, tena kanitia kamba aniburuza shimbaye. Nataka changu kitanda nilalie peke yangu. Nyote hapa mulokuja nazitaka rai zenu, kwa kitanda cha pamoja kinanikwaza mwenzenu. Ikizidi ngoja ngoja yaweza toboa kinu. Nataka changu kitanda nilalie peke yangu. Malenga lenu tamko nalingoja hadharani, nikaichonge banko tofauti dizaini. Na utizama mfuko wanitosha tambueni. Nataka changu kitanda nilalie peke yangu. Godoro sita kwa sita nishaliweka nyumbani, kitandani kikipata nitakifunga chumbani. Yanipungue matata yalonizonga kichwani. Nataka changu kitanda nilalie peke yangu. Kadi tamati nafika, mechoka sendi usoni, ninaukunja mkeka nilokalia chini. Majibu yenu nataka, mwenzenu ni mapizoni.
Nataka
Nataka changu kitanda nilalie peke yangu.
Naam, nataka changu kitanda nilalie peke yangu, si mwingine ni mtunzi wetu huyu, anajiita nani? Kombo Bakari Shaame, ndani ya mabano amesema anaitwa Muhindi huyu. Siku zote huwa nauliza Muhindi huu wa kula au Muhindi ile Mary Babahe? Haya, basi bila shaka atanipa jibu maana ya Muhindi, kwa nini akajiita Muhindi. Yeye anapatikana maeneo kule Kijichi, ndivyo alivyoondoka. Nataka cha peke yangu kinaniumiza kitanda. Bila shaka mambo ni mukide, mambo ni mwake mwao. Tupo kwa Shaame hapa, Shaame Maabadi Suleiman maarufu anamuita Katibu. Bila shaka mambo ya mpunga uko tayari. Sasa tunamwona mtunzi.